Simsikii Mo Dewji. Yuko wapi TUNDAMAN Mo Dewji kwenye hii ngoma?
Basi kwenye hiyo hali ya kushtuka, na mimi pia nilishtuka kipindi ambacho Mo Dewji amejirekodi clip yangu ya True Love afu kanitumia.
Yeah. Okay.
Yaani nilipata kama mshtuko mmoja hivi ambao sijawahi kupata katika tangu nianze muziki. Nikaona hiki nini hiki? Yaani bilionea unajua yule na afu anaimba nyimbo yako hivi, yani lazima ushtuke.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni kitu gani ambacho na mimi nataka niwashtue mashabiki zangu, watu wangu kwenye muziki. Nikaona kitu ambacho ni naweza kukifanya ni kuweka featuring Mo Dewji. Japo kushirikishwa sio mpaka mtu kuimba tu, mtu hata akikohoa pia kashirikishwa. Hata akipiga kofi hivi kashirikishwa.
Ah, kwa hiyo unamaanisha Mo Dewji amekohoa humu ndani?
Kwa hiyo kitu kikubwa. Kuna kikozi chake humo hujakisikia. Yeah, kwa hiyo yani nilikuwa nataka tension pia watu unajua sasa hivi imekuwa ili mtu akupe sikio inahitaji nguvu zingine za ziada, sio tofauti na mwanzo. Miaka ile yetu sisi ilikuwa tukitoa tu ngoma kali hauna haja kumwambia mtu kasikilize ngoma yangu. Yaani ilikuwa yenyewe tu ngoma kali lazima usikilize.
Ndio.
Lakini this time lazima mtu umshawishi aweze kusikiliza ngoma yako. Kwa hiyo pia amenipa mashabiki wengine kabisa. Mo Dewji kushoot kile clip cha video cha ngoma yangu, amenipa mashabiki ambao sikuwategemea. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa nimekifanya na nafikiri kama mtu amekwazika kwa hilo nahitaji msamaha wake.
Kwa kweli. Nzuri.
Tension.
Yeah, uhitaji tension.
Yes. Lakini sasa hivi muziki unahitaji attention. Ni kwa nini?
Yeah. Yaani kwa sababu zamani ilikuwa mziki mzuri, yaani zamani ilikuwa mziki mzuri, biashara ndogo. This time mziki umekuwa sio mzuri, biashara imekuwa kubwa. Kwa hiyo sasa kuna watu wanakuja kwenye mziki ili wafanye biashara bila kujali mimi mziki wangu ni mzuri, mziki wangu ni mbaya. Kwa hiyo unakuta sasa wale watu ambao wamekuja kufanya biashara ya mziki bila kujali mimi nina kipaji cha mziki au sina, ndio wamesababisha mpaka wale wenye vipaji sasa hivi wasisikike kabisa. Yeah.
Tunarekodi Pesa ulikuwa na kipindi kigumu sana ama ilikuwaje? Ndio kama kumbukizi ya mahusiano yanayotokea mziki mzuri na biashara.
Biashara. Yaani zamani ilikuwa ukifanya tu mziki mzuri unakuta tu kwenye sehemu mbalimbali zinapigwa, yaani bila kuhitaji nguvu nyingine yoyote, yaani tu ngoma kali. Kwa na unakuta wanahiti watu zaidi ya 20, yaani Tunda kaiti, Professor Jay kaiti, Juma Nature kaiti.
Yeah.
Lakini this time imekuwa mtu ana mziki wake, anatafuta kitu cha ziada.
Yeah.
Yeah, sasa mtu kwa mfano anaweza akaja hapa ngoma yake haina viwango vya kupigwa. Kwa hiyo anakushawishi wewe upige, anza kukupa hela, anza kukupa yani akakupa maneno mazuri, yani akakushawishi kwa namna yoyote ile, imagine ngoma yake ifanye iweze kuchezwa.
Ihiti.
Labda narudi hapa sasa katikati kwamba wakati wewe una platform kubwa sana, unajua mimi nafahamu una platform kubwa kwa mfano wasanii wengi wanaimba nyimbo za Simba, lakini nikienda uwanjani huwa ninaona wataimba wote, ila wewe ukiimba
Yes. Kubwa ya. Ndio.
Watu wanasimama.
kuna utofauti mkubwa sana unatokea.
Ya, hata kwenye hilo swala ambalo umezungumza. Kuna mtu anaimba nyimbo ya Simba ili apate hela. Na kuna mtu anaimba nyimbo ya Simba kwa sababu sasa kwa sababu kama una Simba Day una siku zao, si ndio zile?
Kumbe zina hela zile.
Yeah.
Kwa hiyo Simba Day lazima utaitwa kwa sababu wewe ndio umeimba nyimbo ya Simba. Lakini kwa mtu anaimba nyimbo ya Simba kwa target kwamba baadaye nje kupata hela. Lakini mimi nyimbo zangu naimba ili mradi watu wapate burudani. Kwa ndio maana hata tukija kwenye sekta ya burudani, mimi nakuwa mtu anaenjoy zaidi burudani yangu kuliko mtu mwingine yoyote ambaye ataimba nyimbo ya Simba, kwa sababu nilikuwa nafanya kwa mapenzi, sifikirii hela.
Yeah. Yeah.
Yes.
Na ukicheki hiyo platform sasa ya mashabiki wa Simba ni kubwa sana. Kwa nini wewe useme kwamba unahitaji nguvu sana kupush wakati ni kutekenya tu kwa mashabiki zako ambao kwanza wako Simba, na hata ukiperform, niliona hata performance ya Simba Day iliyopita kwamba kuna tofauti kubwa sana kati yako na wale ambao walikuwa wamealikwa kuperform, na haukuwa na vitu vingi sana, lakini shangwe lilikuwa kubwa, ni sawa sawa na wale watu wengine sawa sawa.
Yeah. Ndio.
Kwa nini uhisi kwamba unahitaji kutumia nguvu sana kusukuma kitu chako?
Okay, ni swali zuri, lakini nguvu yangu sio kukushawishi wewe. Yaani mimi ni yangu ukaguse tu pale usikilize. Sio upendo wangu, umeelewa? Yaani mimi sihitaji kwamba nataka usikilize tu, alafu ukishasikiliza wewe hapo unaniambia bwana, hii nyimbo mimi nishasikiza zaidi ya mara kibao.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe unasema umesikiza mara nyingi nyimbo hiyo, nyimbo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo maana mimi nilitaka tu usikize mara moja.
Yeah.
Alafu zilizofuata hizo, kwa sababu ngoma nzuri utasikiliza tu kwa muda ambao unataka.
Okay. Nimepata.
Kwa hiyo mimi tension yangu nilikuwa nataka wewe yaani kuweza kwamba hebu nisikilize. Hiyo tu ndio nataka mimi. Sio kukushawishi kwamba eti kuna ngoma hapa watu wasanii wanaweza kwenda kwenye show Ngoma za miezi mitatu tu nyuma au mitano huko ukakuta hizi kuperform.
Mm.
Kwa sababu wanaangalia sana kiki kuliko mziki wenyewe, mziki mzuri.
Kuliko mziki mzuri.
Hii ngoma imetoka lini haswa? Kuna kitu kilinisumbua sana kujua baada ya kupata attention ya Bilionea.
Ya Bilionea. Hii nyimbo ilitoka tarehe 25.
Mm. Yaani OG version ya hii ngoma, maana nimeona kuna maelezo kwenye mitandao kwamba inaonekana kama ni ya muda sana.
Kuna hii nyimbo nilishoot kipande, yani nilishoot video nzima.
Mm. Mm.
Hiyo nyimbo nilimtumia Pablo,
Director.
Direct.
director Pablo.
Mm. Yeah.
Nikashoot naye, tukaenda Morogoro tukashoot hiyo ngoma. Kushoot hiyo ngoma akaniambia bwana, akanitumia kipande cha hiyo mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania.
Yeah.
Hiyo alinitumia kipande afu akaniambia Tunda, kipande hicho hapo, video iko tayari. Kwa hiyo Ijumaa tunaachia video.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikachukua kipande nikakipost kwenye social media zangu.
Kwenye mtandao. Yeah.
Kwa hiyo nilivyo iposti Ijumaa ile video haikutoka. Pablo alipata matatizo ile video, yani ikasema ile video kaivaga vaga.
Imepotea.
Hatari.
Yani mashine yake iliungua, sijui nini na nini. Alo, yani hiyo video kama inakaa ina mkosi.
Eh.
Hata
See.
Eh.
hii Ijumaa yenyewe nasema Ijumaa natoka, lakini nafunga na
Eh.
Yaani tuseme inshallah.
kuswali.
Video unayo mkononi tayari.
Hapana, nishashoot.
Anayo Pablo.
Video Pablo nimeshoot naye mara kwanza, video ndio hiyo video, ni kompyuta kaungua.
Mm. Mm.
Pablo nikashoot naye mara ya pili tena, vitu vyake vikaibiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikushoot tena, yani nikamwambia Pablo sasa hivi tukishoot tena itaondoka na roho ya mtu.
Eh. Eh.
Kwa kweli.
Tuachane nayo.
Uh-huh.
Nikampa director mwingine Musa
Kwa Traveler.
Traveler.
Mhm.
Idadi kamili sina, lakini imezidi milioni 6.
Ese.
Una haijakuingiza kwenye changamoto au matatizo yoyote na watu na nini na jinsi ambavyo unavyofanya.
Au hizi pesa alikuwa anatoa nani?
Wata mtaje Mo, sio muongo.
Mo alipia video ya Tunda.
Hamna, sio hivyo. Hamna.
Maana sio kuharibika huku mzee.
Eh. Mm.
Yeye kumaribika mara mbili video na Musa nikampa hiyo situation kwa sababu vipande vile nilikuwa navyo vya video ya kwanza na video ya pili.
Mm.
Musa akasema naye kutokana na bajeti yangu na wala bajeti yangu naijua sababu nilishoot naye Ngongingo. Kwa hiyo bwana nitakupunguzia budget kidogo.
Yeah.
Tutafanya kwa 2.5 kwa sababu wewe video yako mara mbili zimeharibika.
Yeah.
Kakuonea huruma.
Mhm.
Kanionea huruma.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo yani kwa ukitoa hivi vidudu, yani vitu vya kwenye video inafika milioni 6 milioni 7
Mm. Yani video moja, yani kwa Traveler.
kwa Traveler.
Kwa hiyo ina maana video inakaribia milioni 20, na maana imeshakula.
Kama 10 na kitu hivi.
10 na video zote tatu.
Kwa zile video zote tatu 10 na kitu nafika.
Audio imetoka lini hasa? Nadhani kuna maelezo hapo ulikuwa unatoa, kwa sababu naona kama nikiona naona ile teaser ya ngoma ni muda sana kabla ya nyimbo haijastukiwa juu.
Haijatoka.
Okay, yani tarehe 25 huu mwezi wa 6, si ndio?
Mm.
Mwezi wa 5 tarehe 25 ndio siku ambayo tumerelease audio.
Mm. Audio.
Sio, umenielewa?
Oh. Mm.
Kwa hiyo baada ya Mo kulipo, kwa sababu ile siku ambayo nimerudi nyumbani baada ya video ya pili kuharibika ndio nimekutana na post ya Mo kwenye mitandao.
Oh.
Oh.
Ndio nikachanganyikiwa zaidi.
Mm.
Na ndio uharaka wa kutaka watu kutaka nyimbo ukawa mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ni bora niwaachie audio ili watu wahangaike na audio kwanza.
Mm.
Maana maneno yalikuwa mengi, mara hivi nyimbo sio yako, sijui mshirikishwa, sijui mimi, yani maneno yalikuwa kibao.
Mm.
Kwa hiyo nikaona bora niachie audio kwanza afu video ifuate.
Mm. Hivi ile stress unayopata kiasi ambacho unaona kama game imekukataa hivi inakuwaje? Yaani kwamba unajua umeshatoa nyimbo nyingi sana hapa katikati. Alafu unaona kama ukitoa isogee, ukitoa isogee na unakuta umetumia nguvu, alafu nyimbo kama hiyo hujatumia nguvu, mara Bilionea tu kamdedicatea baby sijui nini imekuwaje? Samahani lakini msininukuu. Hiyo kitu kimeitika.
Tembea.
Mm.
Yani mara mwisho nilifanya ngoma kama tatu hivi ambavyo hazikwenda kule ambacho mimi nilikotaka.
Yeah.
Lakini tatizo nililijua mimi mwenyewe. Yaani tatizo mimi nililijua kwamba nilikuwa naimba nyimbo kutokana na mfumo wa muziki unavyotaka.
Mm.
Kwa kumbe mfumo wa muziki unavyotaka unahitaji uwe na hela ya kuonga.
Oh.
Sio, umenielewa?
Kwamba mfumo
Mfumo wa muziki unavyotaka unataka uwe na hela ya ziada ambao uitoe bila sababu yoyote ya kuonga.
Lakini lenyewe kuonga.
Yaani labda nikifika hapa niachie hela.
kwenu yeye hapa, ngoja kwanza kwa tuma.
Nasema hivi, kuna mfumo
So msikilize.
Mm.
nilikuwa na kwenye muziki wangu.
Mm.
Mfano muziki unaenda kulia na mimi najitahidi kwenda kulia, kumbe mfumo ukiufuata lazima uwe na hela ya ziada ya kuonga.
Mm.
Ehe, tuendelee.
Umenielewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe nikienda na mifumo yao wanayotaka kuna hela inabidi itoke ya kuonga.
Mm.
Sasa niende na mfumo wangu ambao sitakuwa na hela ya kuonga.
Mm. Yeah.
Ndio huu ambao nikuja True Love.
Unatoa kidogo kidogo.
Kwa hiyo unatoa hela kidogo kidogo au inakuwaje?
Yaani sio kabisa.
Yaani anatoa kidogo.
Kama hivi
Anatoa kidogo kidogo ngoma. Mimi nimemuelewa.
umenipigia simu sasa hivi.
Eh.
Hakuna kitu kingine tuongea zaidi ya interview.
Zaidi ya kuonana uwanjani.
Na interview mara kibao.
Yaani anaongeaga hivi mara kibao,
Eh.
Naongea hili swala.
sio mara kwanza.
Eh.
Yaani naongea hili swala kwenye muziki,
Nishawahi kusikia.
Sio
TAKUKURU akija kwenye muziki utapata hela nyingi na watakamata watu wengi.
eh.
Na sasa
Sasa hizi kuna issue inazungumzwa sana na ni issue ya uzalendo.
Yes.
Na wasanii hasa ime raise baada ya tuzo za BET.
yes.
Tuende tu tunyooke kabisa.
Yes.
Sasa hili hii issue imeibua mjadala sana.
Yeah.
Lakini unafahamu kwamba nyinyi wasanii huwa mna timu, mnafanyaje?
Mna magrupu yenu.
Hebu unazungumzaje kwanza, kwa sababu kuna kipindi mara kushoto mara kulia, sisi hatuko huku, sisi timu hii hatuendi sawa. Hebu zungumza wewe unasemaje?
Nafikiri kama wangu wa mwisho kuongea hili swala. Sisi wasanii, nikisema wasanii naweka flavors na movies.
Yeah.
Yaani sisi wasanii hatuna itikadi ya kusapotiana. Hatuna utamaduni wa kusapotiana. Sijui umenielewa. Zamani wakati Instagram zinaanza watu wanaanza kutumia tumia, watu hawajui hata umuhimu wala hawajui hata nini. Nishaona kama mara mbili mara tatu hivi. Posti yangu mtu kaiposti, yaani nilikuwa natoa ngoma mpya mtu kaposti ngoma ile, na mimi siku niko na ngoma yake nikaposti. Kwa ile system tungeenda nayo this time kungua kuna mjadala.
Mm.
Kama sisi tuweke kikao cha kumsaidia Alikiba, cha kumsaidia, ilikuwa hata kuna hayo mambo.
Mm.
Kwa sababu sisi hatuna utamaduni huo. Mimi hapa nisaidie kwa kidogo. Ngoma yangu nimetoa na niko na wasanii wangu hata 20 30 wamenipost. Ngoma na mimi ngoma yao ikitoka mimi nitaposti. Kwa hata siku nikisikia tu Madee kaenda kwenye BET, wala sina haja hata kuhangaika.
Mm.
Sababu najua utamaduni wa kusapotiana tunao, lakini sisi hapa utamaduni wa kusapotiana hatuna. Sisi tuna utamaduni wa kutambiana. Nimenunua ndege na kwambia nimenunua ndege na kutambia.
Mimi nimemuelewa sana tunakuja
Nimenunua swiki na lakini hatuna kusapotiana.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo mimi ukinisupport kwenye changu kidogo, na mimi nitakusupport kwenye changu kikubwa. Twende kwenye rotation tusaidiane. Sisi wasanii wa Bongo Flava ni wanafiki. Ukitoka kwenye show hivi, tunacheka.
masnitch.
Mm.
Tunaona jamaa wana furaha kweli ya. Lakini yani ni tatizo.
Mm.
Ni wanafiki. Mtu kama hapendi afanikiwe, hapendi yeye. Hata mtu akiona unafanikiwa yuko radhi, yani hata atumie hela yake ili moja usifanikiwe. Tuko hivyo.
Ah, kuna mambo hayo kumbe.
Tena yani makubwa tena kabisa.
Mtu akuzimisha.
Yani hayo mambo ni yapo na watu wanaendelea.
Oya, usipige ngoma ya tunda hapo.
Zipo hizo. Na nishakutana nazo hizo sehemu.
Mm.
Kabisa. Kwa hiyo hatuna utamaduni hiyo. Ndio maana nakwambia hivi, mtu sasa hivi akimsaidia mtu, yaani akimposti, akimpigia kura, usimlaumu wala usilaumu. Mtu mwache afanye kitu kwa mapenzi yake.
Yeah.
Sababu ndio tunavyoishi.
Mm.
Utalazimisha vitu vingine, utampa mtu lawama zisizokuwa na sababu.
Yeah.
Sio, umeelewa? Mimi naweza nikasijamposti mtu lakini nikampigia kura. Kutokana mimi na yeye tunavyoishi. Sababu this time ndio ilivyo.
Mm.
Yaani watu sasa hivi hata kwenye radio hawapigi ngoma kali, wanapiga mimi na huyu tunaishi vipi? Mimi na huyu tunakaa vipi?
Oh.
Ah, huyu mimi simu yake haitaki kwangu, mimi ngoma yake sipigi.
Anachana.
Leo na hasira.
Mimi naongea ukweli, naongea vitu vya ukweli. Ndio maana
Eh.
Yeah.
unakuta watu ambao wana role, watu utamsania na role na ma DJs wanne watano rafiki zake. Kwa hiyo ukisikiza DJ kipindi chake kile anampiga huyo tu. Akiingia na naye anamzungumzia mpaka anamaliza. Sio, umeelewa? Kwa sasa mtu ambaye sio mshikaji wake, yani hawezi kupiga ngoma yake. Au atapiga ngoma tu tayari inaenda tu kwa sababu mtu kaomba anaondoka.
Msimamo wako ukoje kwenye BET? Hili ndo swala zima, kwa sababu wewe ni msanii, unajua eh? Au unataka kujificha nyuma ya pazia?
Hapana, yani msimamo wangu ni kwamba mimi naweza nikampigia kura lakini nisitangaze kwa mtu yoyote.
Mm.
Au mtu mwingine anaweza akaposti lakini kitu kikubwa asipige kura.
Asipige kura.
Kitu kikubwa ni kwamba nachokisema mimi kutoka kwenye BET, mtu akimpigia kura ambayo yupo katika hizi tuzo, sawa, asipompigia pia, asipompigia kura naye pia sawa, kutokana na yeye maamuzi yake anavyoamua.
Mm. Mm.
Tusimlazimishe mtu kwa sababu sisi hatuna utamaduni huo.
Mm.
Tutamlazimisha mtu afu utamuingiza kwenye lawama, tutakwambia sasa nitampigia afu ampigii.
Mm.
Ndio maana yake nini?
Mzee wa Mikito Nunu.